Mambo vipi? Naitwa Joseph Leonard Haule almaarufu kama Professor J, ni mbunge wa Mikumi, mbunge anayeongoza binadamu na wanyama. Mikumi stand up. Naangalia Maelezo TV.
Mtazamaji wa Maelezo TV, tunaendelea kukuhabarisha yanayoendelea katika mafunzo ya ujasiriamali na usimamizi wa biashara yaliyofunguliwa na Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama Julai 29 mwaka huu mkoani Dodoma. Baada ya siku 9 za mafunzo kwa washiriki wa mkoa wa Ruvuma, Ofisi ya Waziri Mkuu na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC kwa pamoja walikwenda kuwatembelea baadhi ya wajasiriamali wakiwemo bidhaa za ngozi na wamiliki wa kiwanda kidogo cha kutengenezea miti ya kutungia nyama choma maarufu kama mishkaki. Naam, sasa sikiliza shuhuda za vijana hao.
Changamoto ambayo sisi tunayo kushindwa kukizi mahitaji ya soko, na kushindwa kukizi mahitaji ya soko kunatokana kwamba hatuna mashine za kisasa ambazo tunazozitumia sisi ni mashine ambazo ametengeneza fundi tu wa mtaani. Tarehe 9 ya mwezi wa 8 tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukapata nafasi ya kushiriki katika Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, na katika hiyo harakati za kushiriki katika mafunzo haya ya siku 3 tumekutana na vitu mbalimbali ambavyo vitu hivyo vinatusaidia sisi kuona kwamba zile changamoto ambazo tulizokuwa nazo sio changamoto, isipokuwa tuzidi kufanya kazi na tuzidi kuwafata wale wataalamu ambao wanahusika na mradi wetu, ndipo tutaweza kufikia malengo ambayo tunayadhamiria. Vile vile tunawashukuru wale ambao walikuja kutoa ile semina ya uwezeshaji, nikimaanisha Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Wamegusia mambo ambayo sisi tulikuwa tunaona kama ni changamoto ya kwetu sisi peke yetu, isipokuwa ile ni changamoto ya kila mjasiriamali aliyopo katika nchi ya Tanzania na dunia kiujumla.
Ni mjasiriamali wa kati ambaye anajishughulisha na uzalishaji wa bidhaa za ngozi zikiwemo sandals, handbag, mikanda, wallet. Nimejifunza vitu vingi kimantiki ambavyo vya kimsingi. Kwanza nimeweza kujua jinsi gani naweza nikapata masoko kwa sababu ya kuweza kutanua uzalishaji na kuongeza uzalishaji. Ila pia nimeweza kujua jinsi gani naweza nikarasimisha biashara kwamba kwa kuchangia pato la taifa, na vile vile nimeweza kujua kwamba TRA kama TRA kumbe sio sehemu ya kuiogopa, kwa sababu ipo kwa sababu yetu sisi wananchi.
Mafunzo hayo yanatarajiwa kwenda wilaya zote 26 za Tanzania bara na kuwafikia vijana 40,000 kote, huku kila mkoa ukitarajiwa kuwafikia vijana 150.